Yes, bana kutokea Karimjee ambapo mwili wa marehemu Lemutuz umekuwa au ulikuwa na agwa. Moja ya watu ambao ameweza kuhudhuria kwenye maombolezo haya ni Aggy Baby, lakini pia Aggy Baby ni moja ya marafiki walikuwa marafiki wazuri sana wa Lemutuz. Tulikuwa tukiona kimpost kwenye Instagram akaandika Lemu Bebes, lakini pia nimeona post ya Aggy Baby siku ya leo nadhani alimpost kwenye Instagram account yake na kuonyesha kuumizwa kwa hiki ambacho kimetokea. Ningependa nisikie neno kutoka kwake kuhusiana na msiba huu kuondoka kwa Lemutuz. Aggy Baby, pole.
Asante sana. Umeshapoa. Asante.
Ningependa nifahamu ni jinsi gani ulikuwa unamfahamu Lemutuz.
Lemutuz kwanza alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. As you can see nimeshare some moments ambazo nilikuwa naye, na zile ni ndogo tu, ni chache ambazo nimeweza kushare. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akinishauri kwa vingi. Katika masuala yangu yote mnaonaga ya mitandao, huwa nikikosea, akiona kitu hakiko sawa, ni lazima anitafute. Ananiambie, Aggy, huko unakoenda hapana, unavuka mipaka. Rudi kuwa hivi, usifanye hivi kwa ajili ya watu wengine kukuona uko wewe ni mzuri. Kama una talent ya kufanya kitu fulani fanya. Do it, usiangalie watu, usiangalie watakusema vipi, watakucrush vipi, lakini fanya kwa maisha yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anani encourage. Hata pale nilipoanza muziki, actually watu wengi walinicrush. Na mimi nilikutana naye akaniambia, Aggy listen, mimi nasema kwa mabaya, lakini nyuma yangu watu wananisifia, lakini wanapokuwa kwenye mitandao yangu wananitukana. Kwa hiyo usiogope kutukanwa, usiogope kuvunjwa nguvu, usiogope kusema kwa mabaya, usiogope mabaya. Nenda, go for your talent. Lakini ipo siku watakusifia hao wanakusema. Kwa hiyo alinipa moyo, mimi nikaingia kutoa nyimbo zangu, nikatoa nyimbo zangu, na safari yangu yote ya usanii ni yeye ndo alikuwa nyuma yangu. Lakini hakuna mtu anafahamu hilo. Kwa hiyo hichi kitu kilichotokea actually kimenishtusha kwa sababu siku mbili nyuma nilikutana naye na nilikuwa naye. Alikuwa mzima, lakini ghafla naweza napata hizo taarifa tena. Mimi niliwasiliana naye asubuhi, nilimtumia message asubuhi, hakujibu. Na napata taarifa kwenye mitandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniumiza. Sijui nini cha kufanya kwa sababu nimepoteza mtu muhimu ambaye leo hii hata kwenye mitandao yangu sijui nani atanishauri tena. Nani ataniambia Agnes nenda hivi nenda vile. Sina huyo mtu tena.
Asilimia kubwa ya watu nadhani tulikuwa tunamfahamu kupitia mitandao ya kijamii. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unashare naye moment, mnakutana, mnapiga story na vitu kama hivyo. Kwa sisi ambao tulikuwa tunamfahamu kupitia mitandao, Lemutuz alikuwa ni mtu wa aina gani labda kwa wewe ambaye alikuwa mfahamu personal?
Lemutuz alikuwa ni mtu mkweli. Alafu anasimama kwenye haki. Hata watu wote mumkatae, watu wote mumseme vibaya, yeye anasimama kwenye ukweli. Kama hichi ndio hichi, ataenda na hicho tu. Kama sicho, hatofanya, hata ufanyeje, hata umpe pesa, hata umtenge, hatofanya. Anasimama kwenye ukweli. Yeah.
Kuna watu wanaitafsiri au walikuwa wanaitafsiri ile kauli yake akipiga picha na mwanamke anamuita Lemubebes, basi watu wakawa wanaweka kwa labda ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye na vitu kama hivyo. Wewe ni mmoja watu ambaye alikuwa anakuita Mubebes na vitu kama hivyo. Ile Mubebes labda kwa tafsiri yako wewe na vile ambavyo alikuwa anakuita ilikuwa ina maana gani?
Actually akiita Lembebe, kila mwanamke ambaye yuko naye karibu ni baby. Kila mtu, kila mwanamke, basi atatembea na wanawake wangapi kama ni kweli. Ina maana yeye kila mwanamke anamchukulia ni baby. Kila mwanamke. Hata mimi alikuwa ananitaga baby, lakini ni mtu wangu wa karibu. Lakini pale tunapokuwa tunaingia live ataniambia baby. Sometimes anaweza taka ni kiss kwenye shavu, akaposti nikaposti, akasema huyu ndo nampenda, lakini haimaanishi kwamba tuko kwenye mahusiano. Hapana, ila ni mtu ambaye anapenda kuenjoy maisha hayo. Yes.
Kwenye safari ya maisha yake kuna chochote ambacho umejifunza?
Yes. Vingi sana. Actually cha kwanza kuwa straight na maisha. Kama kitu ukiwezi basi usikilazimishe, kiache. Kama kitu ni cha ukweli lakini watu wanakusema kwa mabaya, kama jinsi yeye alivyokuwa akisema kwa mabaya mengi, lakini ukweli wa maisha yake alikuwa anafahamu yeye, na yeye alikuwa anasimama kwenye ukweli wake, pasipo kwamba watu wanamsema kila sehemu, labda wanamchukulia ni mtu wa ajabu, lakini still yeye anajua ukweli wake na anasimama na ukweli wake.
Kama ambavyo tunajua Lemutuz ni moja kati ya watu ambao amefahamiana na watu wengi ama wengi wamemfahamu kwa kupitia mitandao ya kijamii na ameacha influence kubwa kwa watu wengi kwa kupitia hata aina ya story, the angle ya story alivyokuwa akitoa. Je, wewe kama wewe amekuachia spirit aina gani katika angle ya social media sasa? Kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye karibu sana.
Kwenye social media ameniletea kitu kimoja kikubwa sana na siwezi kupata kwa mtu yoyote. Unajua yeye alipata maarufu kwa aibu. Aibu ndio ilomfanya akajulikana. Basi hata mimi ameniphrase kwamba nisiogope aibu. Kutukanwa, kusemwa kwa mabaya. Sometimes familia yote inakaa pembeni na kuacha wewe mwenyewe na aibu yako. Lakini yeye anapambana na kile kitu anaona kama ni kitu ambacho kimemuencourage yeye kuendelea kwa maarufu. Kwa hiyo hata mimi nimejifunza kwamba nitasimama hata niaibike kiasi gani. Mimi kama najua I'm going for this, I'm going for that. Siwezi kubadilisha hata kama nitasimama mimi mwenyewe. Yes.
Kama ambavyo unasema kwamba alikuwa akikushauri kwenye vitu vingi. Je, wewe kuna kitu ambacho alichowahi labda kuposti kikakukwaza ukatamani kumwambia bana, hapa umekosea kidogo, ulitakiwa ufanye hivi?
Actually kipo kama kesi yake ya juzi ambayo alikuwa akihusiana na Mange, ambayo pia ilihusu familia yake, ni kwamba jinsi ilivyopostiwa kwa mimi nilivyoichukulia, nilichukulia ni kitu ambacho kibaya sana. Yaani nilitamani nimwambie usijibu, usiongee chochote kuhusiana na swala, kwa sababu ni swala ambalo kwenye mitandao halitafutika. Kwa hiyo ni swala ambalo litazidi kumwaibisha yeye. Kwa hiyo mimi nilitamani kumwambia usiseme chochote. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho yeye anasimama nacho kwamba aibu ndio itanifanya mimi niendelee kusimama. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko tayari kuongea chochote. Lakini kwa upande wangu mimi ningemshauri asingeweza kuongea. Yes.